Akizungumza katika hafla ya kukabidhi kompyuta na madawati kwa skuli ya Matemwe Kigomani yaliyotolewa msaada na hoteli ya Matemwe Bungalow, ametolea mfano skuli ya Kigomani ambayo matokeo ya mtihani mwaka jana si ya kuridhisha, na kusema kuwa Wizara ya Elimu itafuatilia kwa karibu skuli hiyo ili ifanye vyema katika mitihani ijayo.
Tulizoea tu kutangaza tunahitaji walimu 30 waombe kazi, watu wanaomba popote. Sasa tunapowapangia kazi mtu aje Kigomani anakwepa kwepa. Kwa hivyo tukadhani mara hii tutapotangaza ajira tutatangaza makusudi kwa skuli ya Kigomani. Kuna nafasi 6, anayetaka kwenda kusomesha Kigomani aombe nafasi hii.
Mwalimu mkuu wa skuli hiyo Silima Mchahaji amesema changamoto kubwa ya skuli hiyo ni uhaba wa walimu haswa masomo ya sayansi pamoja na tatizo la ucheleweshaji wa kuandikisha wanafunzi kwa wakati, hali inayokwamisha utendaji wa skuli hiyo.
Kwanza, tuna tatizo kubwa la ukosefu wa maji kwa eneo la skuli. Pili, tuna uhaba wa walimu hasa wa masomo ya sayansi kwa madarasa ya 5 na 6. Tatu, utoro wa wanafunzi.
Meneja wa hoteli ya Matemwe Bungalow Ross Owen amesema katika kipindi cha mwaka 2016 hoteli hiyo imetumia zaidi ya shilingi milioni 200 kwa misaada mbalimbali ya huduma za jamii pamoja na shughuli za biashara na wenyeji wa kijiji hicho, huku ikiahidi kuwashawishi wawekezaji wengine kuisaidia maendeleo ya kijiji hicho.
2016, we had a very good year, and
Katika mwaka huu wa 2006 umekuwa ni mwaka mzuri zaidi. Hoteli ya Matemwe Bungalow imeweza kuchangia dola za Kimarekani 8,000 pamoja na kununua bidhaa mbalimbali kutoka kwa wanakijiji wote wetu hapa.
Nikiripoti ni Saidi Golo wa ZBC.